Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote anazidi kutujalia. Tunashukuru Mungu anazidi kujibu maombi yetu, tuzidi kuomba, tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kusali na Mungu mwenyewe atatujalia mvua ya kiasi, mvua ambayo haina uharibifu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 2 mstari wa 1 hadi 12. Siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai. Yesu akamjibu, Mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Hapo palikuwa na mitungi 6 ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe 2 au 3. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakaijaza mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Yeye hakujua ilikotoka, lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Mkuu wa karamu akamwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu huandaa divai nzuri kwanza, hata wakisha tosheka huandaa ile hafifu. Lakini wewe umeiweka divai nzuri mpaka sasa. Yesu alifanya ishara hii ya kwanza huko Kana, Galilaya, akaonesha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Baada ya hayo, Yesu alishuka pamoja na mama yake, ndugu zake na wanafunzi wake, wakaenda Kafarnaumu ambako walikaa kwa siku chache. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Hawana divai. Hawana divai. Hawana cha kuboresha, cha kufanya sherehe yao ipendeze. Hawana divai. Tumsifu Yesu Kristo. Huu ni mwezi wa Rozari, mwezi wa Mama Bikira Maria wa Rozari. Siku ya leo anamwambia Kristo hawana divai. Hakutumwa, aliangalia tu akajua hawa divai imewaishia. Ndio maana alisema hawana divai. Fanya kitu. Hawana divai, hawana chakula, hawana karo ya shule.
Hawana vitu vingi. Yaani Mungu, shughulikia mahitaji ya watoto wako. Hawana amani, hawana afya, hawana nyumba, hawana ndoa, hawana kazi. Kila ambacho hatuna ndio hicho Mama Bikira Maria anamwelezea Yesu kwamba hawana hiki na kile. Hawana hiki na kile, hawana divai. Wataendeleaje na hii sherehe na hawana divai? Wasaidie. Wataendeleaje na maisha na hawana afya mzuri? Waponye. Kwa hivyo mapungufu ya kila mmoja wetu, kila ambacho kinapunguka mikononi mwako, ndio hicho Mama Bikira Maria anamweleza Yesu, hawana divai, hawana hiki. Ripoti yetu imefika kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mwenye alimwambia Mama Bikira Maria sema hivi, hapana. Mwenyewe aliona, aliangalia, akaona, akasema, akajua hawana hii na wanahitaji. Wacha nikamwambie Yesu ambaye ni Mungu atatenda. Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu. Mama Bikira Maria anatuombea. Tuweke imani yetu kwake. Tuweke matumaini yetu kwake. Kwamba kupitia maombezi yake tutapata divai mpya. Tutapata kile ambacho hatuna. Kupitia maombezi yake tutakutana na mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua mahitaji yetu. Mama yetu Bikira Maria anajua mahitaji yetu na anayafikisha kwa mikono za Kristo. Hawana divai. Kristo na Mama Bikira Maria anaposema hawana divai, pengine imeisha kuisha, hiyo ni maana ya kwanza, au iko lakini sio bora. Hana afya. Sio eti huna afya, uko na afya lakini sio ni afya hafifu.
Sio afya mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kile ambacho hauna, Mama Bikira Maria anafikisha mikononi mwa Kristo, na Kristo anaenda kujibu, na Kristo anaenda kukutendea, na Kristo anaenda kurekebisha kila kitu. Atakuwekea mambo sawa, kwa sababu anataka ufurahie maisha. Ujue Mungu alituumba tumpende, tumtumikie na mwishowe tuishi naye milele. Hii yote ni happiness, kufurahia. Yote ni kufurahia. Mungu anataka hivyo. Hataki tuishi na makasiriko, tuishi tumenuna, tuishi hatuna furaha. Hapana. Mungu anataka tuishi tumefurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwenye hili somo kwamba siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana mkoani Galilaya. Mama yake Yesu alikuwapo, na Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Unaposikiliza hili somo ni kwamba Mama Bikira Maria alikuwa kwenye harusi na pia Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Je, tunapokuwa na sherehe zetu, tunapokuwa na mipango zetu, unamwalika Kristo? Unamwalika Kristo kwenye hiyo sherehe ama unamkumbuka wakati umeanza kuishiwa na divai? Anza na Kristo, atakuwekea mambo sawa. Anza na Kristo, atakufungulia njia. Anza na Kristo, atakutetea kwa njia moja au nyingine. Mtangulize Kristo, mwalike Kristo katika mipango yako yote ya maisha. Mwalike Kristo katika mipango yako yote ya maisha. Ili Aongoze ratiba zako zote, ili aongoze mipango yako yote, ili tusiwe na mapungufu mahali popote. Alika Mama Bikira Maria yuko hapa, sidhani kama alijipeleka mwenyewe, alialikwa. Yesu yuko hapo, alialikwa pamoja na wanafunzi wake. Tujifunze kumshirikisha Kristo katika mipango yetu yote ya maisha. Tujifunze kumwalika Kristo katika mipango yetu yote ya maisha. Divai ilipokwisha, ndio maana baadaye Mama Bikira Maria anasema hawana divai. Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia hawana divai. Pengine wageni walikuwa wengi, pengine walinunua kidogo, lakini ilipokwisha mama yake akamwambia hawana divai. Tumsifu Yesu Kristo. Kila ambacho hauna ndio hicho Mama Bikira Maria anaambia Kristo kwamba hauna hiki. Ripoti yako inafika kwa Kristo. Ripoti yako inafika kwa nani? Kwa Kristo. Inafika kulingana na kile ambacho hauna. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria yuko makini, anaangalia mpaka kwenye store, anaangalia mpaka kwenye store mahali pa kuna chakula, anaangalia mpaka kule ndani, anasema hawana divai. Kwa hivyo ni mama ambaye yuko makini sana kwa ajili ya maisha yetu, anataka tufurahie maisha, hataki sherehe zetu ziharibike, anataka tufurahie maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena hawana divai.
Hawana divai. Yesu akamjibu, mama, usiniambie la kufanya. Hata Yesu anasema ninajua la kufanya. Usiniambie, saa yangu bado. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria amesema hawana divai. Maneno yake ambayo inafuata ni gani? Lolote atakalowaambieni fanyeni. Katika mapungufu yetu inafaa tufanye lolote ambalo Kristo anatuambia. Kristo ametuambia mambo mengi. Tukifanya lolote ambalo ametuambia tufanye, tukifanya lolote ambalo ametuambia tufanye, tutapata divai. Shida ni kwamba hatuna divai na hatutaki au hatufanyi yale ambayo anatuambia tufanye. Sasa hatuwezi pata divai. Hatuwezi pata divai. Je, unafanya yale ambayo Kristo anasema tufanye? Mama Bikira Maria amesema lolote atakalo waambieni fanyeni, fanyeni. Kristo ametuambia tupendane. Je, tunapendana au tunapendana kwa ubaguzi? Ametuambia tusameheane. Je, tunasameheana au tunasameheana kwa masharti? Kristo ametuambia tumwamini. Je, unamwamini Kristo? Je, unamwamini Kristo au unamwamini kidogo tu? Kristo amesema chukua msalaba wako umfuate. Wewe umeacha msalaba unamfuata, au umetupa msalaba unaenda kwingine. Sasa shida yetu iko hapa, lolote atakalo waambieni fanyeni. Watu hatufanyi lolote ambalo Kristo amesema, hatufanyi. Na hiyo inakuwa ndio shida. Tunataka divai lakini hatutaki kufuata yale ambayo Kristo anasema tufanye. Kristo amesema tuwe wakarimu, tusinyanyase watu, tuwe na upendo, tusamehe, tupendane, tusiwe na chuki, tusiwe na wivu, tusilipishe mabaya kwa mabaya. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo Kristo amesema tuyafanye.
Kuna mambo mengi ambayo Kristo amesema tuyafanye, ni ya kutusaidia kupata divai. Hiyo siri ya kutenda, ya kufanya mapenzi ya Kristo jinsi Kristo anavyotaka, tumepewa na Mama Bikira Maria. Lolote atakalo waambieni, fanyeni. Anajua kwamba Kristo atawaambia fanya kitu fulani, na hicho kitu kitaleta baraka. Hapa palikuwa na mitungi 6 ya mawe ambayo kila mmoja uliweza kuchukua kiasi cha madebe 2 au 3. Ilikuwa imewekwa hapo juu, hapo kufuatana na desturi ya Kiyahudi ya kutawadha. Yesu akawaambia, na akawaambia sasa. Mama aliwaambia, atawaambia mfanye, akawaambia ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakaijaza mpaka juu. Hawakupingana, hawakuuliza, hawakuanza kumwambia tuweke maji ya nini, sisi tunataka divai. Hapana. Lolote atakalo waambieni fanyeni. Jazeni maji, wamejaza. Kisha akawaambia sasa choteni. Yaani ashamaliza kuigeuza iwe nini? Divai. Sasa hawakupingana, sasa unatusumbua, tumechota maji tumeweka hapa tena unasema tutoe. Hawakufanya, hawakusumbua. Walichota mkampelekee mkuu wa karamu. Mkuu wa karamu alipoonja haya maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Utii. Wana Padre Pio, tutii neno lake Mwenyezi Mungu. Tumtii. Unapotii neno lake Mwenyezi Mungu, unamtii Kristo. Unapomtii Kristo, mambo yako itaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe tuwe divai mpya ambayo inafurahisha. Haya ni maisha matakatifu ya Kikristo. Haya ni maisha matakatifu ya nini? Ya Kikristo. Kuwa divai mpya mahali popote ambapo unaishi. Umebadilishwa na Kristo. Yaani upendeza, hata mtu akikukunywa aseme uko mtamu, hii ni tamu, kwa sababu uko na mienendo mizuri, uko na Christian values, Christ-like values za maisha. Na siri ni kufanya lolote atakalo waambieni. Na Kristo anatuambia kila wakati kupitia kwa haya mahubiri tunapata kila siku, kupitia kwa neno lake, uko na Biblia nyumbani soma, kupitia kwa ushauri wa mapadri, ushauri wa wana maombi wenzako na padri wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Lolote atakalo waambieni fanyeni. Kuna hata wakati Kristo anakuambia achana, achana, acha kung'ang'ania. Na watu wameumia kwa kung'ang'ania vitu ambavyo Kristo amesema achana, na unang'ang'ania. Kupitia kwa mapadri amekwambia achana. Kwa hivyo akisema achana, achana, acha kung'ang'ania, utaumia. Acha kusema achana na mimi, maisha ni yangu. Hapana, sikiliza na ufanye atakalo kuambia. Hawana divai. Lolote atakalowaambieni fanyeni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, nashukuru Mungu kwa wakati huu. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, na waitishieni nguvu za Roho Mtakatifu, na waitishieni damu takatifu ya Yesu Kristo juu ya maisha yenu. Naomba Kristo asimame na nyinyi. Naomba Kristo na akawatetee na kuwapigania katika maisha. Hawana divai. Kwenye somo letu la leo, Mama Bikira Maria amefanya role yake ya intercession, ya maombezi kwa ajili ya hii sherehe ambayo ilikuwa inaendelea. Hawakuwa na divai, na akawaambia lolote atakalowaambieni fanyeni. Tunaomba neema ya kutenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, maana tusipotenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu, yale mapungufu yetu, kile ambacho hatuna, hatutaweza kupata. Pia Mungu, kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria, naomba utufanye tuwe divai mpya, tubadilishe mienendo yetu, maisha yetu, matamshi yetu, mawazo na mafikira zetu, tuwaze kama Wakristo na tukae vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, tufungulie njia na utubariki. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili hiyo divai ambayo hatuna tuweze kupata divai mzuri, na pia neema ya kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, na pia endelea tu kutuombea. Tuombee na tuombee kabisa. Fikisha nia zetu, fikisha mapungufu yetu kwa Kristo, na Kristo anaenda kujibu na atajibu kwa kiwango kikubwa sana. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Hawana divai, lakini jibu nguvu ziko kwa lolote atakalowaambieni fanyeni. Ni Fadhaga. Tumsifu Yesu Kristo.